Niamkapo asubuhi, jua limechomoza, uhai na tumaini jipya limetokeza. TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha. TASAF.
Mtazamaji wa TBC1, ni wasaa mwingine tena umewadia wa kuungana nasi katika kipindi chetu hiki cha Endelea na TASAF. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Alhamisi saa 1 kamili hadi saa 1:30 kupitia kituo hiki cha TBC1. Katika kipindi hiki utasikia mambo kem kem yanayotekelezwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kwa lengo la kusaidia jitihada za serikali za kuwakomboa wananchi kutoka wimbi la umaskini. Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF ulianzisha mradi wa kupunguza umaskini ili kushughulikia mahitaji ya jamii na kuwekeza rasilimali katika harakati za kusaidia makundi mbalimbali kuboresha hali ya maisha. Mikoa ya Mtwara na Lindi ni miongoni mwa mikoa iliyonufaika na miradi hiyo ya TASAF kupitia ufadhili wa OPEC. Walengwa katika mradi huu ni wale walio katika makundi yasiyokuwa na huduma za kijamii kama vile afya, elimu, maji, usafi wa mazingira, barabara, kaya zilizokumbwa na uhaba wa chakula, lakini watu wengi wana uwezo wa kufanya kazi, na makundi maalum kama yatima, walemavu, wazee, wajane na wale ambao wameugua magonjwa sugu pia hunufaika na miradi hii. Miradi hii iligawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza lilikuwa la wale ambao hawana huduma za jamii kama madarasa ya shule za msingi, sekondari, nyumba za walimu, majengo ya utawala kwa upande wa elimu, pamoja na upande wa sekta ya afya zilijengwa zahanati, majengo ya waganga na wahudumu. Pia jamii ilishirikishwa katika ujenzi wa barabara na miundombinu ya uvunaji wa maji pamoja na kujenga makinga maji. Kundi la pili lilikuwa ni kundi maalum ambapo wale waliotekeleza miradi ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, mbuzi wa nyama, nyuki, ukusanyaji wa taka ngumu, kilimo cha umwagiliaji wa mboga mboga na ubanguaji wa korosho pia walinufaika na huduma za miradi hii. Kundi la tatu ni wale ambao walikuwa na uhaba wa chakula lakini walikuwa na uwezo wa kufanya kazi. Hawa walifanya miradi ya kutunza mazingira na kuboresha hifadhi ya taifa. Ujengaji wa mifereji ya kupitisha maji na barabara za jamii pamoja na kuzikarabati zile zilizoharibika pia ulijumulishwa katika miradi hii. Na kila kundi limetekeleza kazi hizi kulingana na mahitaji yaliyokusudiwa na jamii husika. Katika kipindi hiki tutaangalia katika mikoa ya Lindi na Mtwara namna walengwa katika mikoa hii kwa pamoja waliponufaika na utekelezaji wa miradi hii na kuweza kujiendeleza kwa kuanzisha miradi ya ujasiriamali ikiwemo kujenga nyumba bora kwa ajili ya makazi. Katika kudhihirisha hili, viongozi katika ngazi ya vijiji na mitaa walieleza jinsi walengwa katika maeneo yao walivyofanikisha miradi hiyo ili kuweza kuinua kipato na kuweza kujimudu kupata mahitaji muhimu kwa ajili ya familia zao.
Ilikuwa kipindi cha nyuma ilikuwa mbao ukitaka kulanda kuchana inabidi mpaka uondoke hapa uende mjini. Kwa hiyo ilikuwa vile vile gharama inazidi. Kwa hiyo hii kilivyokuja hiki kikundi kuweka hii hapa imekuwa ni faida kubwa, kwa sababu kwanza wananchi wa hapa sasa hivi wanafanya mahitaji wanapata hapa hapa, ina maana ni karibu. Kwa hiyo imepunguza ile gharama, ndio faida ya kwanza. Na vile vile faida nyingine kwamba mtu akishakuwa na anataka kutengeneza kitu cha furniture anatengeneza hapa ni rahisi zaidi, tofauti na kwenda kutengeneza mjini. Kwa hiyo kuwepo kwa hiki kiwanda kuna faida kubwa sana kutoka kupitia wananchi wa mtaa wa Mitwero. Kutokana na ufanyaji wa kazi wa vijana, yani kwamba kama TASAF wana uwezo zaidi wangeleta mradi mwingine zaidi wakazidi kuboresha vijana wanavyo ili wapende wajiajiri kama hivyo wanavyojiajiri. Kwa hiyo inapunguza lile wimbi la vijana kuzurura zurura ovyo.
TASAF kama TASAF kama ambavyo inajieleza ni mfuko wa maendeleo ya jamii. Naona hiyo kwa nafasi yao waliona ipo haja ya kufanya hivyo, wakafika kwenye mtaa wetu bila pingamizi yote. Sisi tukaupokea mradi, tukakaa vikao vya kwanza vya kuibua mradi, tukapendekeza mradi wetu, watu wote tukakubaliana. Baada ya hapo taratibu zingine ziliendelea, ina maana kwa maana ya muongozo wa TASAF wenyewe. Baada ya muda wakatupatia pesa, wakakipatia pesa kikundi chetu baada ya kuunda uongozi wa kikundi. Kwa hiyo wakapata pesa ya kwanza milioni 14 ambayo iliainisha mambo mbalimbali kama kununua mashine, kupata eneo la jengo au maana ya banda. Kwa bahati nzuri hapa tulikuwa na kijeneo chetu cha wazi, tukaona panatutosha. Tukaita wenyewe wawezeshaji wa TASAF wakaja kuangalia eneo, wakaona kwamba inawezekana, tukajenga ofisi ya kikundi, ndio kama ambavyo unaona hivyo. Katika utekelezaji wa mradi huu wapo watu ambao walipata ajira. Kwa maana unapozungumzia ajira, kwa maana kama fundi muwashi au fundi ujenzi alipata ajira ambayo pamoja na amount ndogo, lakini ilimsaidia katika masuala mazima ya ujenzi na vitu vingine. Na baadhi ya wenyewe wananchi wazalendo na wenyewe wana kikundi walitumia nguvu zao vile vile katika kukamilisha ujenzi wa jengo lao. TASAF kama TASAF naona bado iendelee kuangalia jamii za chini kabisa ili ziweze kuwawezesha, kwa sababu bado wapo watu wengine ambao wana matatizo. Ukiacha wenye taaluma hii ya kushona, wapo wengine ambao wana fani za kufuga, kilimo, nao vile vile waangalie, wawezeshe.
Mradi huu uliibuliwa mwaka 2009, ingawaje mwezi nimesahau kidogo, 2009, na ulianza kujengwa mwaka ule ule 2009. Ulishirikishwa wananchi wote, mikutano ya hadhara kwa kujadili na kuibua mradi huu, na ujenzi mara moja ukaanza. Kachaguliwa kamati ya kusimamia mradi huu na ndio ujenzi ukaanza. Ulipoanza ujenzi, sisi wananchi tulikuwa tunajitolea kuleta maji, kukusanya mawe na mchanga na mambo mengi mengi ya kujitolea, mengine kumwaga zege, tulikuwa tunajitolea sisi kama wananchi. Faida ni kubwa sana, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunategemea sisi wananchi wa kijiji cha Ikungu kutoka hapa kilomita 10 unaenda kupata matibabu wilayani Nachingwea au katani Malambo kwenye zahanati, kituo cha afya. Siku hizi ilikuwa zahanati kipindi kile, lakini siku hizi ni kituo cha afya, na kwenyewe ni kilomita 10 kutoka hapa kwenda Malambo au kwenda Nachingwea ni kilomita 10. Lakini sasa hivi tumefaidika, imetusaidia sana hii zahanati yetu hii. Nimewasaidia wananchi kweli, hapa wanapata matibabu kama kawaida na ni vizuri sana. Tunaishukuru TASAF na wilaya kwa ujumla. Kikubwa sana sana mimi ninachoomba tu, tunaomba kuboreshewa, tuongezewe, na sana sana upande wa wazazi tungepata angalau chumba kimoja cha maternity, kwa sababu nyumba yetu hii ni jengo letu ni ndogo, kwa hiyo ni finye sana. Sasa wagonjwa hapa, mtu anajifungua hapa, inakuwa ni karibu sana. Nilikuwa naiomba tu serikali pamoja na TASAF kutuongezea tena, tukipata angalau jengo moja tutapata faida sana na itawanufaisha wananchi.
Mradi huu kwanza uliibuliwa na serikali mwaka 2006 mwezi wa 6. 2007 mwezi wa 7 tulianza kunufaika, tukaenda kuchukua hela kwa sababu ya ujenzi wa shule madarasa matatu pale. Badala hapo 2008 ndo wakazisaidia haya makundi maalum, yalikuwa makundi matano. Makundi mawili yalipewa ng'ombe 30 na makundi yaliyobaki matatu yalipewa mbuzi, walikuwa 105 jumla yao hao. Toka huu mradi umefika mpaka sasa hivi wananchi wamenufaika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wapo wale watu ambao walikuwa hawawezi kusomesha, walikuwa hawawezi kupata mahitaji vizuri, wamenufaika. Wapo watu walikuwa wanauza mbuzi wanawapeleka watoto wao, na sasa hivi watoto wamefaulu na wamekuwa wengine walimu, wengine sasa hivi wako chuo, wengine sasa hivi wako form 4. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa umetunufaisha sana. Na wapo watu wengine wameuza mbuzi, yani hapa pa wanajamii wengine ambao hawakuwa kwenye mpango bado wananufaika, kwa sababu mimi ninapoona mwenzangu ananufaika kwa hili, mimi naenda kwake na ananiuzia mbuzi na mimi naanza kufuga. Na watu wengine achana na wale ambao hawapo kwenye mradi wamenufaika. Mtu mwingine alinunua mbuzi mmoja, sasa hivi ana mbuzi 25. Mtu mwingine alinunua ng'ombe na yeye sasa hivi ana ng'ombe wawili, ng'ombe watatu. Kwa kiasi kikubwa sana mradi umenufaisha sana wanajamii kwa hapa KGB.
Kwa sasa changamoto ambaye tunayo hapa kijijini ambaye tunakabiliana nayo sisi kama wanakijiji, zipo changamoto ndogo ndogo ambazo sisi tunazipata, lakini kwa namna moja au nyingine, kama nilivyosema, ikiwa TASAF imepunguza sana zile changamoto, zingine zilizokuwepo ni changamoto za kawaida, ambapo tunajaribu kukaa sisi na wananchi na kuwapa elimu moja mbili tatu, na wao wanazidi kuelewa. Kwa hiyo wito wetu sisi tuongezewe tu elimu, kama sisi viongozi wa vijiji tupatiwe tu muda, wachaguliwe watu watoe mafunzo ili sisi kuzidisha elimu kwa wenzetu na kutoa hamasa kwa wenzetu, kwa sababu ukisema mradi ni mkubwa na unasaidia kiasi kikubwa sana. Sema elimu tu inahitajika ili sisi hiki kidogo tulichonacho tuwasambazie na wenzetu ili kizidi kunufaisha zaidi.
Viongozi wa vikundi nao walipata fursa ya kuelezea jinsi walivyoibua miradi hiyo na hatimaye kuitekeleza kwa mafanikio makubwa.
Mradi wetu wa TASAF uliibuliwa mwaka 2012 baada ya mratibu kutoka TASAF wilaya kuja kijijini na kutuletea mradi, kuchagua mradi ambao utatuwezesha sisi wanajamii kupata faida. Kwa hiyo tulikaa na kijiji katika mkutano, tukakaa tukavumbua miradi ambayo tukakubaliana kwamba kutakuwa na kilimo cha bustani. Kwa hiyo mradi wetu ulizinduliwa rasmi tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2014 kwa ujenzi wa barabara kutoka Mitumbati mpaka Miembe Minne. Na mradi wetu una jumla ya vikundi 9 ambavyo vimegawanyika katika makundi manne: mradi wa barabara, mradi wa ujenzi wa banio na mradi wa mtandao wa umwagiliaji shambani kama unavyoona, pamoja na miradi 6 ya vikundi vya bustani ambao unajumuisha mradi mmoja. Kwa hiyo mradi wetu baada ya kuanzisha tulikubaliana na tukafungua akaunti, tukaingiziwa pesa kutoka TASAF makao makuu kupitia kwa ofisi ya mkurugenzi wilaya Masasi chini ya mratibu. Kwa hiyo baada ya kufungua akaunti, pesa yetu iliingizwa kwa awamu, iliingizwa awamu nusu, awamu ya kwanza ili kuangalia utekelezaji wa mradi, na ndipo mradi kama utaonekana unaendelea vizuri tutaingizwa pesa kwa awamu ya pili kwa ajili ya umaliziaji. Kwa hiyo kabla kuanza kilimo cha bustani tulianza na miradi mitatu ambayo ni utekelezaji wa barabara, utekelezaji wa banio, uvunaji wa maji pamoja na mtandao. Kwa hiyo barabara imekamilika kwa 100% inapitika kutoka barabara kuu mpaka shambani. Banio limekamilika kwa 100% ambayo tunavuna maji kutoka huko juu kuja shambani, na mtandao umekamilika kwa 100% kwa kuweza wana vikundi kumwagilia kwa kutumia mipira ya umwagiliaji, yani dripper. Baada hapo na kikundi waliendelea na ulimaji wa bustani. Jumla ya fedha zilizogharimu katika mradi wetu, katika mradi wa barabara imegharimu milioni 34 na laki 5, katika mradi wa ujenzi wa banio imegharimu milioni 38, katika ujenzi wa mtandao imegharimu milioni 41 na laki 5. Katika mradi wa kilimo cha bustani imegharimu jumla ya milioni 85 katika miradi yote 6. Kwa hiyo inafanya jumla ya milioni 200, kama na kwa wastani zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo wana vikundi wamelima kwa awamu ya kwanza na wamevuna, na sasa hivi wanaandaa katika kilimo cha awamu ya pili. Wamevuna mazao kama manne, wamevuna zao la nyanya, pilipili hoho, nyanya chungu na bilinganya. Kwa hiyo wana kikundi kama unavyowaona hapa katika sasa hivi katika andaa shamba awamu ya pili, wanaandaa kwa ajili ya kulima zao la nyanya, na wakati wengine wakiwa wanaandaa kwa ajili ya kupanda nyanya chungu. Kwa hiyo kwa kifupi mradi wetu umegharimu zaidi ya milioni 200 kutoka ufadhili wa TASAF makao makuu. Kwa sababu katika mradi wetu mitatu ya kwanza utekelezaji wake maana tunahitaji nguvu kazi, na kama nilivyosema kwamba 60% ya pesa ambazo ziliingizwa milioni 114, 60% ilitumika kwa ajili ya kuwalipa walengwa ambao waliuza nguvu kazi. Kwa hiyo kuna wengine wamefaidika, wamenunua baskeli, wamenunua bati, unaona. Na katika kilimo cha mboga mboga katika mauzo ya kwanza wengine tumesema wengine wamesema wafungue akaunti kwa ajili ya kuendeleza kipato chao, na wengine nusu ya pesa wengine wameweza kuwasomesha watoto, walipia karo watoto wao shuleni. Kwa hiyo ndio maendeleo tuliyopata, na tunatarajia kuwa na maendeleo zaidi ya hayo tuliyopata sasa hivi.
Ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 3, tulikuwa tumepewa taarifa ya kutakiwa wajane 10. Akawa amepita mwenyekiti wa kitongoji akawa ametuandikisha majina wajane wote 10, tukapatikana, tukaandikishwa. Baada ya kuandikishwa yakawa yamepelekwa majina ya TASAF. Baada ya kupelekwa yakakaa kujadiliwa kule, yakawa yamekubaliwa, tukarejeshwa majibu kwa kuna pesa ambayo tunaingiziwa milioni 15 katika kikundi hicho. Kwa hiyo tukaingiziwa milioni 15,989,000. Ili wazo lilikuja TASAF wenyewe ndio ambao walikuwa wametoa ushauri kwa ajili ya kuwakomboa wajane. Manufaa kwanza tunaweza tukaishukuru TASAF pamoja na halmashauri yenyewe ndio ambao wametuwezesha kufikia hapa tulipofikia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, manufaa ni makubwa zaidi mno. Tunapata kusomesha Wengine tumepata kujenga, familia yetu zinaendelea vizuri na tunakula vizuri na tunalala sehemu nzuri kutokana na huu mradi ambao tumewezeshwa na TASAF. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ni mradi ambao unatuwezesha kimaisha vizuri tu na hatuna wasiwasi wa aina yoyote mpaka sasa hivi kama ni wajane.
Mradi ulianza mwaka 2008 mwezi wa 7 baada ya kuibuliwa katika mkutano mkuu wa kijiji. Wanakijiji waliibua mradi huu kama pendekezo lao la kwanza baada ya kuona tatizo la wahudumu kukaa uraiani tofauti na kituo. Baada ya hapo ilichaguliwa kamati ya CMC na mimi nikiwa kama katibu ndio tukaanza kusimamia huu mradi kwa pamoja na ushirikiano wa kijiji. Kwa hatua ya kwanza kabisa tulitangaza huu mradi. Kwa tulitoa tangazo na kuwapata mafundi ambao walikuwa na sifa ambazo zilihitajika. Kwa hiyo tukawa tumewatahini, wakatahiniwa na uongozi wa wilaya TASAF na hatimaye kuwapata mafundi ambao ni bora na wakaanza kusimamia huu mradi.
Kikundi chetu kilianza, kwanza tulianza kutoa hamasa kwa jamii, tukapatikana wakina mama 10, tukajiandikisha, tukaanza kuhamasishana vizuri, baada ya kupatikana tukaanza process za kuanza kuunda katiba. Kwa hiyo tukaenda halmashauri, katiba ikaenda pale tukakubaliwa. Baadaye tukaanza kazi ya ubanguaji korosho. Kwanza tuliomba kwanza tupate vitendea kazi. Kwa bahati nzuri TASAF ilitusaidia, tuletewa vifaa vyote vya kutendea kazi pamoja na halmashauri kuja kutujengea hili jengo la ubanguaji wa korosho. Tulivyoanza kazi, kwa kweli malighafi ilikuwa ndogo. Mpaka sasa hivi tunashindwa kufanya kazi, yani hatujapata msaada wote zaidi ya kutujengea jengo na kutupatia vile vyombo vya vitendea kazi. Kwa hiyo serikali tunaomba kiujumla tusaidieni ili tupate malighafi katika kiwanda chetu, tuendelee kufanya kazi, kwa sababu wananchi wetu ni uelewa unakuwa mdogo, korosho zile malighafi hawatuletei. Kwa hiyo tunaomba sana mtusaidie ili malighafi ije hapa tufanye kazi ili tuwe na mwinuko kidogo wa kiuchumi.
Kikundi hiki kilianza mwaka 2013 na tulilazimika kufanya hivyo baada ya kukuta kwamba mazingira katika kijiji chetu yanaharibika na tunayoharibu ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tukaangalia jinsi ya kufanya, tukaona ni afadhali tukajikusanya tuanzishe kikundi cha mazingira ili kitusaidie. Manufaa ya kikundi hiki baada ya kukianzisha, kwanza tunatunza misitu ambayo tunapata mvua kwa kipindi mwafaka, lakini pia tukawa na wazo la kuanzisha kikundi cha ufugaji nyuki, na mpaka sasa katika kikundi cha ufugaji nyuki tumebahatika kujikusanya watu 50. Sisi watu 10 na tukashawishi wengine 40, tukawa watu 50 na tunamiliki mizinga 50 ya nyuki. Lengo la kuweka mizinga ya nyuki kwenye hifadhi, kwanza inatusaidia kutunza mazingira, pili tutakuwa tunapata asali pamoja na nta ambayo tutakuwa tumejiwezesha kwa pato letu sisi wenyewe, kijiji pamoja na serikali kwa ujumla. Tangu tuanze ufugaji nyuki bado hatujaanza kuanza shughuli za kuvuna asali kwa sababu ya kwamba nyuki wanaingia. Lengo letu waingie wote kwenye mizinga yote 50. Na mpaka sasa hivi mizinga ambayo tayari nyuki wameshaingia tumepata mizinga 35. Bado mizinga 15 ili kutimia mizinga yote 50. Kwa hiyo tunategemea baada ya hapo tutakuwa tunavuna asali sio chini ya lita 500 au 600 kama tutakuwa tumefanikiwa kuvuna asali kwa mizinga yote 50.
Kwa upande wa waganga na wauguzi wa zahanati pamoja na hospitali walielezea manufaa ya kuwepo kwa zahanati karibu na makazi pamoja na mwitikio wa jamii kuhudhuria kliniki hasa watoto na akina mama wajawazito.
Ujenzi wa kituo hiki umesaidia kwa kiasi kikubwa kuboresha huduma za afya kwenye kijiji husika cha Luchelegwa na pia kwa vijiji vile vinavyozunguka Luchelegwa. Vijiji vinavyozunguka Luchelegwa kuna Ipingo, Nandanga, Chinongwe, Michenga, Mkotokuyana na vingine kama vile Chumbati, Litama, Chimbi la A, Chimbi la B, Manokwe na vijiji vinginevyo. Vyote vinategemea kupata huduma hapa.
Kabla ya kituo hichi, wanavijiji walikuwa wanategemea huduma Ipingo zahanati na kituo kingine Mkotokiana. Hii Mkotokiana ipo Nachingwea, wilaya ya Nachingwea. Kwa hiyo sehemu hizo ndo walikuwa wanategemea sana kupata huduma. Baada ya hapo, kituo kikuu wanachokitegemea ni Ndanda, kwa sababu ni umbali mfupi sana kutoka hapa kwenda Ndanda.
Nimeushukuru sana mradi wa TASAF, umeturahisishia utendaji wetu wa kazi. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaishi kijijini, ila baada ya kujengwa hizi nyumba zimeturahisishia kazi. Akina mama wanapokuja kutuita, tunanyanyuka mapema, tunaenda kuwahudumia. Huduma zetu sasa hivi zinakuwa mzuri sababu tunatoka ni sehemu jirani na kituo. Kwa hiyo utendaji wetu wa kazi kiukweli unakuwa wa uhakika, mwananchi hayumbi. Kwa hiyo tunaushukuru sana mradi huu wa TASAF. Tatizo lililobaki sasa hivi, hatuna kliniki. Chumba tulichokuwa nacho sasa hivi cha kuzalishia ni chumba kidogo. Kwa hiyo tungeomba mradi huu wa TASAF uendelee kutupa huduma, utuongezee chumba angalau cha kuzalishia kina mama. Chumba cha kliniki hatuna.
Kwa upande wa mafanikio katika nyanja za elimu, walimu wakuu nao pia waliweza kuthibitisha jinsi mchango wa TASAF kupitia ufadhili wa OPEC ulivyobadilisha sekta hiyo katika maeneo yao.
Kuwashukuru kwa kutujengea madarasa haya matatu ambayo tuliyapata katika awamu ya kwanza, ingawa bado hayatoshelezi kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wapo katika shule ya msingi Muungano. Kwa maana shule yangu ina wanafunzi 330, lakini majengo ambayo wanatumia ya kudumu yako matatu ambayo ndio haya tulionayo, ambayo tulipata kwa msaada wa watu wa TASAF na nguvu ya kijiji kwa asilimia fulani, na majengo mengine ambayo yapo kwa wingi ambayo tuna majengo 7. Haya ni majengo chakavu, yani hayafai kwa kuweza kukaliwa na wanafunzi wetu kwa sababu kwanza yana nyufa. Yana nyufa. Kwa hiyo kuwaweka watoto wetu katika madarasa kama hayo inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa hiyo tungeomba basi serikali kupitia huu mradi wa TASAF basi iangalie kwa mapana na marefu uwezekano wa kutupatia labda majengo mengine ikiwezekana hata kama ni matano, kwa sababu kwanza lengo letu ni kuhitaji madarasa 10. Madarasa 10. Kwa hiyo tunayo matatu, ukiangalia hapo pungufu ni majengo 7, madarasa 7. Lakini pia hatuna jengo la utawala. Tunatumia tu darasa moja katika haya chakavu kwa ajili ya kulifanya kama ofisi. Na kitu kingine, TASAF kama TASAF basi iangalie nao na serikali kwa ujumla iangalie uwezekano wa kutupatia nyumba za walimu, kwani walimu kwenye shule hii walio wengi wanatokea mjini kuja hapa. Tuna nyumba moja tu ya mwalimu ambaye mimi ndio ninaishi kama mwalimu mkuu. Walimu wengine wote wanaishi mjini, mahali ambapo ni parefu kidogo. Kwa hiyo kama TASAF na serikali kwa ujumla watakuwa na uwezekano wa kutupatia hayo majengo, au tuwaombe watupatie hayo majengo ili walimu hawa waweze kuishi mazingira haya ya shule ili tuweze kufanya kazi vizuri, na hasa hasa katika nyakati hizi zinazokuja. Kwa sasa hivi tunaelekea kifuku, kunakuwa na mvua, siku nyingine walimu wanakumbana na changamoto ya kutokuja kazini kutokana na mvua. Kwa hiyo ni changamoto hiyo. Kwa hiyo nirudie tu kusema kwamba tunawaomba TASAF kupitia serikali kuu au serikali kuu kupitia TASAF waweze kutuongezea hayo majengo, madarasa, lakini pia nyumba za walimu, jengo la utawala na madawati. Kwani vile vile na hili madawati pia ni tatizo katika shule yangu. TASAF awamu ya kwanza waliweza kutuwekea madarasa ya matatu, kila darasa waliweka madawati 20 kila darasa, lakini bado hayatoshi kulingana na idadi kubwa ya wanafunzi. Tunahitaji tuwe na madawati 125 kwa mchanganuo wa kila dawati wanafunzi wawili, lakini tuliwekea madawati 60 kwa vyumba vyote Vitatu, kila darasa madawati 20, kitu ambacho madawati hayo hayatoshi nayo.
Mtazamaji wa TBC1, haya ni kati ya mengi ambayo yameibuliwa na kutekelezwa na jamii inayoishi chini ya mlo mmoja pamoja na makundi maalum kwa kushirikiana na TASAF kupitia ufadhili wa OPEC. Ni matumaini yangu kuwa umenufaika na maelezo uliyoyasikia na kuyaona katika kipindi hiki cha Endelea na TASAF. Bila shaka vita dhidi ya maadui watatu, yaani ujinga, umaskini na maradhi, naweza kuvishinda ikiwa kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake. Kama kauli mbiu ya TASAF isemavyo, pamoja tuondoe umaskini. Kwa niaba ya idara ya mawasiliano ya TASAF makao makuu, ni msimulizi wako Esto Msanga nikikutakia usiku mwema.
Niamkapo asubuhi, jua limechomoza, uhai na tumaini jipya limetokeza. TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha. TASAF